Kwa jina la Yesu utapona leo hii, na baada ya hii kipindi tutaingia kwa ushuhuda, utasikia nya Mungu ametendea watu hapa. Akikuja utahakikisha amekanyaga kwa hiyo tiles. Walio na vipawa za Roho Mtakatifu, Mungu akutumia zaidi. Najua chenye tunafanya kiko namna gani. Tapanga laini, taelekezwa. Tukiomba wewe utaangalia hivi, mtu anapitia hapa, ataoshwa hapa kwa miguu. Huwezi ingia kwa maji na viatu, kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Si utatoa viatu, lakini utatoa ukifika hapa, si sawa? Kuone mtu asiibe viatu za mtu mwingine, uangalie viatu ya mtu. Ukipita hivi, anapita hapa, anapita. Haya, tunataka tuanze ibada ya hiyo utakaso. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, kama kuna mtu amekaa simama, stand up. Kuna watu wako na vipawa za kiunabii, wengine ni za uchungaji, wamefungwa mpaka waweze wakafanya huduma, huduma yao imefungwa, lakini kupitia hapa leo kipawa kitafunguliwa, huduma yako itasimama tu kwa jina la Yesu, itasimama. Baba mwenye uwezo na mamlaka, tunaanza ibada ya utakaso wa miguu. Hii ni masaa 6 ya mchana. Anga ya wachawi itingizike, iporomoke. Sema fire! Wakipita katika sehemu hii, Yesu wakumbuke, wawezeshe maana stahili. Kwa jina la Yesu mwomba na kuamini.
Amen.
Hapa ni pa kupanguza tu miguu. Ukipita huku, sababu umeshanawa, wewe unataka kuingia kwa socks. Kifanye hivi, maji itakuwa imepungua. Bwana Yesu asifiwe. Natengeneza laini hapo. Laini hapo. Mama Seti utakuwa mbele, waombezi wakae mbele, waombezi wakae mbele. Waombezi wakae mbele. Watu na wazee na waombezi. We, sio mtoto. Mtoto asikuwe katika kitengo cha waombezi, waombezi mnakuwa mbele. Sawa, ingia hapo mshauri. Sawa, sawa, sawa. Kila mtu anapita hapa. Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kuna sadaka ya kuachia.